Kocha Miguel Gamondi wa Yanga unaweza kusema amejipata baada ya kubadilisha mfumo wake kutoka kutumia mabeki wa kati wawili na kuanza kutumia mabeki watatu wa kati, jambo ambalo limeanza kuzaa matunda ndani ya timu hiyo. Kitendo hicho kilionekana katika mchezo dhidi ya Al Ahly ambapo kocha Gamondi aliyotumia mabeki Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto na Dickson Job, tofauti na mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad ambapo aliwatumia Dickson Job na Ibrahim Bacca pekee. Yanga katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly baada ya Gamondi kubadilisha mfumo huo iliweza kumsaidia na kujikuta akitoka sare ya bao 1-1, tofauti na mchezo ambao aliwatumia mabeki wawili wa kati ambapo alipoteza kwa kufungwa mabao 3-0. Kuelekea katika mchezo wa raundi ya tatu wa makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, taarifa ambazo nimezipata ni kuwa kocha Gamondi amenogewa na mfumo huo mpya ambao inaelezwa kuwa ataendelea kuutumia huku ugenini nchini Ghana katika mchezo dhidi ya FC Medeama utakaopigwa Ijumaa hii. Na nukuu maneno yake, kocha Gamondi ameonekana kunogewa na mbinu ya kuwatumia mabeki watatu wa kati na inaweza kuendelea katika mchezo wetu unaofuata dhidi ya Medeama, kwani hata mazoezi amekuwa akiwachezesha pamoja mabeki hao na kuwapa maelekezo ya kutosha, kilisema chanzo hiko. Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe akizungumza maandalizi kwa ujumla alisema kila kitu kinaenda sawa, tunamshukuru Mungu. Kuhusu mbinu za mwalimu, hao ni mambo ya kiufundi, anatakiwa kuyaelezea mwalimu kuhusu kubadili mbinu na timu itacheza vipi. Kwa upande wetu niweze kusema kuwa tunahitaji matokeo ya ushindi zaidi katika mchezo huo dhidi ya Medeama kuliko kitu chochote, hivyo tunakwenda kuhakikisha kuwa tunapambana kwa kuwa sio rahisi, lakini itabidi tujitahidi kwa hilo. Pia Master Yanga wala kiapo. Wachezaji wa Yanga jana alfajiri walisafiri kuelekea nchini Ghana, wote wakiwa na malengo ya kupambana ili kuhakikisha anashinda mchezo dhidi ya Medeama ya nchini humo ili kufufua matumaini ya kufuzu hatua inayofuata. Timu hizo zinatarajia kuvana katika mchezo wa tatu wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua makundi utakaopigwa Ijumaa saa 4 usiku kwa saa za Bongo. Yanga imesafiri kuelekea Ghana ikiwa na matumaini makubwa kupata ushindi baada ya kutoka kudraw bao 1-1 dhidi ya Al Ahly na kabla ya hapo walifunga mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Akizungumza nahodha wa timu hiyo Bakari Mwamnyeto alisema kuwa bado hajapoteza matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo kimahesabu kutokana na idadi ya michezo aliyoibakisha. Mwamnyeto alisema kuwa anakwenda kupata ushindi wa kwanza kwenye michuano hiyo na kutokana na maandalizi, mikakati waliopanga wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wanaona atafanya vizuri mbele ya wenyeji wao Medeama. Kila mchezaji anauhitaji mchezo huo dhidi ya Medeama na hakuna kitu kingine tunachokihitaji zaidi ya ushindi ambao utatuweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu hatua inayofuata, alisema Mwamnyeto. Naye nahodha msaidizi wa timu hiyo Dickson Job alisema kuwa tuna kibarua kigumu katika mchezo huo dhidi ya Medeama ambao umebeba matumaini yetu makubwa kufuzu hatua inayofuatia. Kuelekea mchezo huo tunahitaji ushindi pekee. Na kiungo mkabaji wa timu hiyo Khalid Aucho alisema kuwa maandalizi tuliyoyafanya yanatosha kwetu sisi wachezaji kupata pointi tatu tutakapocheza dhidi ya Medeama, kwani ushindi utatuongezea hamasa ya sisi kupambana katika michezo ijayo. Kikubwa mashabiki watuombee dua ili tupate ushindi.